Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Ndai keja, like unashindwa like hii kinywero iko na nini?
Jamana kama anauliza hiyo eh, alafu saa
Iko na nini?
Yeah.
madem ndio wana kama wanasema ati when the bar was low. When the bar was low ulikuwa umependana huko at that time. Unajua
Kuna mtu aliandikanga barua.
Akasema
Ikarudishwa.
Oh, so hii story jo.
Nani huyo?
Hata nini? Oh, I was young.
Ngoja.
Si ati yeye mwenyewe alipitwa na masikio yake.
Hapana.
Ndio Yesus Kristo akairudisha.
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 Okay.
Akamwambia Peter tulia. Akamwambia Mbanga kama akamshika, alikuwa ni AP kwanza. Akamshika ikarudi.
Ikamwambia mzee unasikia poa sasa.
Okay.
Alafu sasa ndo Judesco pia akacheza.
Sikiza ground.
Sikiza Wakenya.
Judas alimpeana.
DCP straight. Story fulani nilicheki ni super funny. And ni vile wasojiteteaga ukipatikana kwa umecheat, eh? So kumbuka a few weeks back kulikuwa na floods. So hii ni story kwa tunafaa kubonga last week, lakini tulibaki tumeishia ile area ingine. This was funny. So ni dem anajitetea juu ya floods. Sikizeni hicho.
Jose.
Ah. Si ulikataa kunijibu jana usiku? Mimi nilikuuliza, mimi ni mjinga kabisa.
Sasa
Nikuulize. Umetoka hapa na suruali, umerudi bila suruali. Unakataa kunijibu.
wa huko nayo maji yenye mvua yenye ilinyesha tao.
Maji gani?
Si mafuriko ilikuwa kidogo ni bebe ndio ikanitoa suruali ikanihangisha hapo. Kidogo nikufe.
Vivian.
Maji ndio ilitoa suruali.
Yaani watu wote wenye alikuwa pale ni wewe tu maji iliona itoe suruali yako iende nayo, si ndio?
Kwa sababu suruali yangu haikuwa inashika kiuno. Wewe si ulinirarua suruali.
Haiko
Si ulikata hiyo uzi ya suruali, ulikuwa unataka ikae aje?
nilikata uzi ya suruali lini?
Sasa maji ilikuja na ikatoa, ikaosha.
Vivian, mimi uniambie, nataka uniambie ukweli. Ulitoka kwa nyumba na suruali mchana, usiku unarudi umeloa na huna suruali. Nani alitoa hiyo suruali?
Ni maji, mafuriko. Ulikuwa unataka nikufie huko ndio usikie vizuri?
Na mbona jana usiku nakuuliza haunijibu?
Hata kama ni wewe, utaenda huko kwa hiyo mafuriko uponee kukufa, alafu kuja kwa nyumba anza kujieleza. Si unangoja kwanza mtu ahila atulie alale.
Oh, so mimi si bwana yako na tukioana tu vizuri tulisema we share, me is you.
Nasikia hiyo kujitetea.
Eh.
Ngodha ilitolewa na mafuriko.
No, ni kweli kulikuwa na mafuriko hapo.
Vile rahisi ati ulitoka cheki ukarudi jioni bila suruali na
Lakini si weather.
Na umeloa.
umeloa.
Let me say this. Ngodha huaffectiwa na mafuriko sana.
Yes.
Yes, even in January. Hata kukuwa na ukame, ngodha huharibiwa na mafuriko.
Alafu Alafu najua kitu ya nibamba jani. Ati si ulikuwa umeivuta vuta kamba zimekatika.
Si ni wewe
Alafu umecheki ni ile argument ingine ya kienyeji yani.
Seti ni wewe ndio
Akadeni ka kienyeji pro max.
La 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 la.
Hiyo story nilifind ikiwa super funny.
Ay, ay.
Si ni kama imenikumbusha pia skit ingine nilishare online.
Mm,
Hii of course pia ni skit, because hii pia ilikuwa skit. Ni raya inalala, alafu dem anakuja na iamsha anaiambia like ati, oh, Ecobank has told you that they miss you.
mm, mm,
Afu iko like, yeah, it seems they send such messages to their customers.
mm.
Afu kakaa kidogo. And they've also said that tomorrow you should go with a condom. Yes, they're trying to protect my money. Like, hey, hizo kuna zile mtu ushikwa hauwezi jitoa kwa noma.
Eh,
Ay, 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 ay.
Yeah, so kwanza maybe yo ushaishikwa jo, like mkiwa ma youth, mkiwa like in all your life ushaishikwa juu ya cheating.
eh.
Zako jeshi?
Nishasuspectiwa but sijaishikwa.
Yeah. Oh, damn. You're a lucky dude.
Na kuna zile zilikuwa wrongly suspected. Hiyo ndio story. I still need to meet one of those chicks and nimwambie ile shida alinipitisha. 'Cause hiyo I think nishachapa hiyo story hapa.
Mm,
Yeah. Ulikuwa wrongly suspected?
So basically tukuaga tunakuaga na meetings job every Thursdays, si ndio?
Nakumbuka ulitupatia hiyo story.
Kuna meeting Thursday.
Yes.
So tukienda meeting unapata hata wase wako job wanakuja especially for that meeting, and then after the meeting they go home. So hiyo siku pia mimi nilikuwa naishia home. Dem alikuwa kwa hiyo meeting alikuwa naishia the same route. Akaniambia anaweza nipatia lift. Akaniambia sawa. So tukishuka hivyo hapo karibu na State House kuna kuwaga nako ka petrol station hapo Caledonia.
Akaniambia kuna shida ilikuwa na hii ndai yangu, sinaweza pitisha hapa kiasi tu ichekiwe. Sema sawa. So ndai ikipitishwa hapo ikaekwa kale kaburungo, mtu ingia chini ya.
Eh, eh.
Mimi pia
Burungo.
Eh.
nikajifanyisha hapo mechanic, nikaingia hapo ndani.
Mm.
Mm.
So tukiona mechanic tunatengeneza tengeneza hivi, demu ashachukua picha.
Oh.
Akaweka Instagram, akaitag vile jina ya gari yake.
Mm.
Unajua vile mademu waga na majina za magari.
Mm.
Mm.
Jina ya gari yake being serviced, thanks very much Zack.
Mm.
Mm.
So mi akani drop home, akaishia.
Mm.
Mi kudropiwa home si nika bleki.
Eh.
Kubleki shore ameona hiyo Instagram.
Simu iko off.
Simu iko off.
Mm.
Ametry kunipigia, sipatikani.
Mm.
Mi nimebleki, nimelala.
Mm.
Wochi ndio ananiambia dem alikuja, akaenda nyuma ya hao, akaanza kurusha mawe kwa madirisha mpaka Wochi akamfukuza, akamwambia kama huyu msee hayuko, hayuko.
Mm.
But anajua niko juu anaona padlock haiko hapo
Mm.
Mm.
kwa mlango. So anajua niko ndani ya hao.
Mm.
So ndio mi mazee, but after some time nawasha simu na cheki ma message kaa 10. Are you with her? Sijui nini. Hey, nashindwa, what the fuck?
What the fuck? Mm.
Mm.
Kumpigia simu, I'll be there in 5 minutes.
Mm.
In 5 minutes alikuwa hapo.
Mm.
Sasa kuzushiwa, namuuliza ni nini? Ti nimekuja hapa nimeknock sijui nini.
Sana angalia anataka kunusa sheets, eh?
Mm.
Check if there are any wet spots.
Nikamwambia mi ndio akanionyesha Instagram.
Mm.
Shindo, ai, hiyo ilikuwa ni mchana na ashaishia.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, so hizo tu ndio I've been one of those guys.
Mm.
Me, I'm a very faithful guy. I'm a one woman.
Mm.
Mm.
Okay.
Ian.
Yeah.
Yeah.
So you're the guy you're servicing.
Unajua nikifist bump na robo, I'm very careful.
Yeah.
Sijua hata kuniingiza story gani.
Yeah, ila waga tu inatuingiza tu kwa noma. Haikuwagi like an innocent fist bump. It has to be some bullshit.
Alafu najua mimi I have people to protect.
Yeah.
Whatever I say.
Ati Zach ulikuwa na screw.
Whatever. Eh?
Ulikuwa na screw.
Yeah, so dem alikuwa anaona damn man.
Zach was screwing, eh?
And the screwing was the service.
The service.
Una screw.
Niliokolewa kwa noma ingine.
Yeah. Yeah, she went nuts.
Mm.
Sema,
Yeah. Eh.
Ati in fact oil was dripping all over you.
Vile amesema, vile umebonga hiyo story ya like you're just doing something innocent. Kuna kameme hata nilionyesha mama.
Mm.
Ninja he's having a very good moment, eh? Kama vile Robo anaendanga hizo madina zake and stuff.
Mm.
So you are chilling, enjoying, maybe uko Lamu, enjoying the scenery.
Yes.
Uko like having a good time here. And then he typo, I wish you were her instead of here.
Oh, la, la, la.
Ooh.
Oh.
Ka tu kalikosa.
So unajua ukiwa kwa in a good mood, eh, you're not even suspecting kama kuna kitu, anything can go wrong.
Mm.
Kama vile ulisema ulienda ukashika nuts, she went nuts, and then you ukaenda.
Mm.
You are screwing.
Ukaenda ukadoze.
Yeah, yeah.
I blacked out.
After screwing.
So likaonyesha wife, nikamshow, and then now umtext hivo, then phone iko 2% na izime.
Mm. Yeah.
Useme, since tuko hapa tuenda dinner, tuende some drinks, and then you know time moves, then unawasha simu unatafuta charger 6 in the morning.
Mm.
Ilikuwaga very funny. You know, you wake up to a new world.
Mm. Accused.
Accused.
Accused. You stand accused.
Yeah. But mi sijaiko kwa hizo noma za ati nimebambwa sijui.
Yeah.
Mm.
Sikusema ati I'm very good at it. Kwa mi naweza shikwa haraka sana. Mimi any shift.
Mm.
Mimi any shift of inaitwaje?
Routine.
Routine.
Mm.
Uko wapi? Plus hata sijazoea mauongo zingine ziko kwa fingertips.
Mm.
You know, you get lazy.
Yeah.
It's very hard. It's very, very easy to get on now.
Mi siku hizi siwezi cheat. Like I'm so used to a routine that siwezi.
Yeah.
But zile siku zenyewe, nilishikagwa jo. Najua kuna ikuwagi not all cups are the same size. Nishaipatianaga hii story iko nini? Not all cups are the same size jo.
What happened?
Yes.
Alafu unajua zile vitu holding the cups. Bra.
Mm.
Demasha kuja jo akaacha bra yake jo. Sijua kumark territory vinakuwaga na hiyo ujinga jo.
Hizo yeah.
Yeah, yeah.
So in the process ile now the main one ashakuja jo. So in the nikamtolea zile za, I think nilipatia bra iko pale, nikamwambia like, hizi vitu zako Mi ndo nilirusha kwake. Like hizi vitu zako, they are all over jo. Wacha ishike.
Damn.
This is not mine.
Are they bigger or smaller?
Bigger jo. Whose is this? Shit. Ufiti hiyo time ilipata bro ametoka maside za Baghdad. Lirusha noma kwake jo. Sema like, yeah, it seems the cleaning lady is the one who brought this here. Yes. So mi nishaishi kwa juu hiyo.
Cleaning lady anavuaje bra kwake?
Hiyo bra zi nikusema yeye alikuwa na clean alafu akaimove.
Kwako.
Hiyo unajua hiyo time tu jitetea.
Aje.
Sikwambia ukishikwa.
But cleaning lady anatoa. Wewe unatoa ma cleaning lady mabra pia.
Sikiza. Z alikuwa na clean vitu, so inaka alimove bra from room ya bro akaileta hii side ingine.
Oh.
Nakumbuka bro kulikuwa na ile room yake ilikuwa like temporary.
Ile room. Mimi hata nikafikiri utajitetea na chief na Ian.
Nakumbuka it was always So kulikuwa na hiyo. Yeah, hata ningejitetea na hiyo. Like hiyo time tu jitetea na kitu yoyote. So kulikuwa na hiyo, alafu na siku moja nini shaibaki jo. Earring.
Earring.
Na earring mtu apatagi.
Mm.
Earring unajua kila hata the cleaning lady alikuja akaosha keja na akaduyo akatengeneza bed and everything, sheets nimezichange.
Mm.
But kalianguka tu kakabaki pahali jo.
Mm.
Nikakalishika. Unajua mtu change sheets au changeigi duvet and the rest.
Mm.
Kalibaki sijui wapi. Kako like, whose is this?
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa kwanza kujitetea jo. Unajitetea pale huko jo. Sasa si mimi, sasa. Hiyo life sitakangi.
Yeah. So unacheki
Siku hizi vile niko free.
Siku hizi unacheza tu na right hand.
saka hizo za mwafu zote. Hizo zote mimi nishapatikana nazo. The only difference is mimi sikuwa na nini. It wasn't like another mission.
Yeah.
Ni tu honestly tu demo alikama akaacha earring zake.
Kwa living room.
Kwa living room ikapatikana. Hiyo pia nilishapatikana.
Yeah.
Yes,
Siko
Except dem I believe your shit.
yes. I mean, si tuna zake za bro, zake na kuambia ukweli.
Check.
aku believe
Ati, oh, let me relax.
Yeah, let me relax. Ati,
ilipatikana, but I had nothing like kwa living room.
Also kwa living room. Oh, zangu unajua nimepatikana kwa kitanda.
Mm.
Oh, yako nayo ni ngumu.
But kwa living
Panda kitanda.
Yeah?
sojua Zaka anaanzishaga kazi hapo hapo kwa living room.
Zangu ni zile za kitanda, panda kitanda.
So mi hiyo ya earring ikipatikana kwa living room, huyu alikuwa na best yake. So naona wanafinyiana macho. Nikaa huyu tumempata leo.
Yeah.
So ananiuliza.
Alafu ni the same girl, the one who'd gone wild kwa window.
Same, oh my God, yeah, it's the same.
Shit. Oh, damn.
Na alikuwa na best yake hiyo siku. So na best yake kwa hapo anacheka, wanafinyiana macho. Ndio baadaye naulizwa, who is this? Like, what the fuck? So unajiteteaje? Like, unajua ile design kaa ingekuwa nimecheat na nimehit kweli, mi hiyo accusation ningetafuta vile ya kujitoa.
Yeah.
But saizi I'm here arguing about some shit I didn't even hit.
Mm. Mm.
Najua.
It doesn't feel good.
Oh, kuna oh,
Cheki. He wasn't me. Yeah, things are getting shaggy here.
So
This,
He wasn't me.
ngoja nataka kuunderstand kitu hapa mwafe.
before we come to you.
So Zake, unasema ulikuwa na dembeshi yako mwingine alikam kwa keja.
Yeah. Mm.
Alafu mmechill naye mna watch movies. Alafu akatoa earring akasema ati wacha nitoe hizi earring.
Mi hapo sasa sijui vile ilitoka.
Ati wacha nitoe hizi earring.
Ndio nisikie vizuri.
Ati wacha, ndo nisikie vizuri.
Hapo sikiza robo. Hapo ndio mtu ajuangi vile hizo vitu huachwa. Si ati ni kitu unaona akitoa hizo ubaki.
But of course.
Nywele. Ushaulizwa kuhusu nywele? Mimi nishaulizwa kuhusu nywele.
Yeah. Mi hizo nishikwa.
I've never had this type of hair.
Mi nishashikwa juu ya kila kitu. Strand ya nywele.
Where did this come from?
Used condom.
Bit.
Strand, at least use condom ndio siku nini
Yeah.
Hakuna.
Mi kuna siku nilikuwa
Oh
Hiyo na
na risk jo.
shit.
Cheki.
Mi
ulipatikana mwa.
Cheki robo.
nomaanisha kuwa nayo.
Kuna siku jo nilikuwa na risk.
Mm.
Niko zile za Yesu Kristo acha tu niingie hapo vile.
Hiyo pia ni
Hiyo Russian roulette nishaifanya mimi.
Yes.
Sitadanganyana.
hiyo ya use pia nishapatikana. Kwanza nilikuwa ni best mwafa alini connect na yeye.
Yeah.
Ala, tell us more.
Watuke yaje.
Yeah.
Huyo. So
Ama no.
the nini the hiyo park ilifunguka tukiwa busy, ilianguka huko chini.
Your pack. Yeah.
Ni mimi na yeye.
Yes.
Tukamalizana. Of course she comes back over the weekend.
Yes.
And then we find it. So hataki kubelieve ni ile tulitumia na yeye.
Ni yeye.
Yeye anasema hii ni ingine. Hii ilikuwa fight kubwa. Uzuri haikuwa fight ilifanya tuka break up.
Zak.
Fight tuli break up ni ile tunazushiana juu ya buda yake sijui.
Mm.
It was some
Assassin.
Mile nomaanisha kuwaga nayo.
Jamaa
Wacha sasa at least yeye amepata chance to open up.
Open up.
Alafu na cheki tuna save the best for last.
No.
Cheki. Lazima tuende the lake ziwani. Headed to the lake.
Hakuna je.
Tunatengeza Mau Summit.
Yeah.
Tunatengeza Maurironi. We are headed there.
Ati ile mlima kabla ufikie pale ni
Dual carriage.
Yeah. Yeah.
Mimi I think ni hizo manoma zenye unajipata you're just innocent pata huko huko, but unashindwa utajitoaje kwa hiyo noma.
Utajiteteaje? Mm.
So mi niko na boys wangu na kona na mtu wake. Mi nimekaa kwa cab, yeye amekaa mbele, mi nimekaa nyuma na mtu wake.
Mm.
But si unajua madem after job do nini wakitoka job?
Kutoa bra.
No, zizi wakitoka kwa ofisi wakienda, wakitoka kwa ofisi waki head out.
Kutoa bra. Let them rest.
So unajua huu go back the same routine ya asubuhi,
Yeah.
Makeup nini.
makeup nini, spray.
Mm.
So she had these woolly woolly stuff, eh?
Mm.
Zinakaa like chinchilla whatever.
Mm.
Something was going on. So mi nimekaa, I think alikuwa intoxicated at some point. So hakuwa amekaa kwa lane yake. So some her part of nini fabric ya nini ya sweta ilikuwa imeguza sweta yangu.
Mm.
So siina soak perfume.
Yeah.
Ni hizi time za baridi, ni usiku. What your nose what does what inakuwa
Ile fatigue.
yes, hata hiyo sense of nini I didn't even realize.
Mm.
Nili smell, yes, but siku realize it was stuck on me at what extent.
Mm.
Mi naingia kejani cho. Nilifungua tu mlango hivi nikaspray the whole room.
Hiyo ni ukiwa married.
Majuzi tu.
Oh, okay. Oh shit. Eh.
Yo nimeingia jo smelling like a woman.
Eh. Smelling like flowers.
Mi nashindwa, I'm just innocent.
Mm. Mm.
Niko like, ni aje? Naona kuna ka attitude, mi nashindwa ni nini.
Mm.
Nikitembea hivi, nikaribia naenda hii side ingine. Nashindwa, ai, hii repelling nini inatoka wapi?
Mm.
Who's her? Who, her, who, who?
Mm.
Niko like, hapana, wewe umetoka wapi? Si, ati nimetoka wapi? Si nakwambia tu I'm just in a car driving home. But you just smell like a woman.
Oh shit. Mm.
Niko like, okay. Yes, si ile yangu mpaka naenda kutoa na mwasha. So but it took me, I think, nilienda maybe lu kurudi, yenyewe nilikubali jo.
Mm.
Nilikubali.
Oh, ikuwe na hiyo perfume yote. Mm.
Yeah, but I explained. I even told her who she was and stuff. I go like, oh.
Mm.
And niko like, leo nilikuwa nime prepare war.
Mm. Okay, we are caught, man. But now let's travel to the lake Ziwani. Si ni Ziwa Victoria.
Twende ziwani, nilio, Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria, man. Let's go to the lake, man. So the lake, man, tuambie jo. Tuambie ushaishikwa.
Ulishikwaje? Si eti
Ira
Na
ushaishikwa.
ya.
makarao.
Kushikwa ameshikwa. Ulishikwaje? Ulishikwaje?
Ulishikwaje?
Eh.
Ni blanda gani ili happen?
Unajua Zaka ananigeuzia noma, anasema mambo ya earring ati ilijitoa, sijui thong ilijitoa.
Mm.
We brother, tunajuaga action huanzaga kwa sitting room, si ndio Ian?
Yes.
Action huanza sitting room. Kwa hivyo zako evidence ilipatikana kwa sitting room.
Mm.
Mi bro, mi watu wa baraba, mi sinaga noma. Clean.
Hakuna.
Ngoja kwanza, kuna mi zangu zimekuwa noma kaza. Unajua the good guys hapa ndo kuna the guilty part.
Okay, extreme ends.
Kuna noma moja, hiyo ilikuwa kitambo.
Mm.
Ilikuwa tukadek hivi tu. Niliandikia, unajua when you are a poet, you are a poet.
Mm.
Simofa alikuwa anasema hapa ma scientist, si ndio?
Mm. Mm.
When you are a poet, you are a poet.
Yeah.
Me once in a while you write good things.
Mm.
So kuna kadem niliandikia tu hapo, you have big beautiful eyes.
Mm.
Unaona ile tu nikiandika BBE, si kulikuwa pia na BBI. Big beautiful eyes, noma.
Yeah, hiyo hatujaisikia lakini we are learning, yeah.
Mi najua about the see you now DSL na DSL.
Si tunajua jua BBL. Inakuwa ni BBL ama inakuwa ni yeah.
Noma.
Brazilian butt lift, eh?
But huyo nilimwandikia give wewe kwa gana kitu, ilikuwa tu ni kabeshte.
Mm. Mm.
Noma,
So kamtext.
ingine hiyo ni kufunga mtu. Unafunga unaenda kukana ndende kamiti.
So ilipatikana wapi hiyo BBI, BBE?
Kwa phone tu.
Ulikuwa umemtext?
Na ulikuwa shamarika?
Ukitumia dem akona bibi.
Sina mwambia, we ni nini?
Oh shit, robo.
Awe kwenda. Hiyo ni noma hiyo.
We pia wenyi pia kwendi zenyu no makubwa kubwa.
Skiza.
Zenyu no makubwa, kwani huwezi compliment mtu?
Skiza.
Wewe.
Zenyu no makubwa kubwa za yangu kitu small.
Hawezi. Robo ukishamarika jo.
Kuna vitu unasema tu verbally.
Cheki, mtu akishamarika, that's the day that all compliments stop.
Stop.
Hata uone nani jo. Hata unaulizaga, is she beautiful?
Beyonce.
No.
No.
No, I only see you.
Hapana, sina kitu poa tu.
Inaishaga hapo jo. Hiyo yako yule, wewe, hiyo
Ay, ay, ay,
Acheni jamaa.
ulijiletea.
Hiyo tukuandika tu kitu poa.
Ati she has what?
Alafu moja check hiyo, hizo mama BBE. It's something that's so unique yani. Hata ai.
Ati just
Yeah, ushaitumia BBE.
Hakuna jo.
Ushatumia BBE.
Mm-mm.
Hiyo ni wewe ni wa kwanza jo.
I don't know.
Jamaa mtumiagi BBE.
Azi.
Z.
Hakuna jo.
Sare jo.
Eh?
We mwafu hapana.
Ah, yeah.
Kwanza we zako tunataka tuambie more, there is more. There is kabla tuambie chief na yeye anawazitoe.
Sa, tuendelee. So kuna hii moja ya BBE gani tena jo? Kusina.
Ngoja
Amesema manoma zangu zinakuanga tu zile
Akosagi noma.
hapana, unajua ukiwa mtu poe tu kwa hapa pale, noma zikuko unapataga tu.
innocent.
Nikawe ni dere wa ma3. Hautakosa mtu wa nduthi amekugonga leo, kesho mtu wa wheelbarrow, mtu wa trolley, si unajua tu.
Yeah.
Hebu hiyo ingine, hey, ya, ingine no ilikuwa ni ngori. But hiyo ilikuwa ni setup.
Set up aje.
Ay. Kuna mtu alini set up ingine jo. We are men.
Akakushikisha handball.
We are men and all and
No man is safe. Yeah. So tuambie jo, uliset you up
Unajua hata ukiangalia history, Ukiangalia history njia zote,
Eh. Sikia haina jitetea. Instead of kucall it uko guilty.
all strong men,
Me notice.
Maurironi tusha carpet sasa.
Yeah.
Tumeka lami.
all strong men, all big. Ukiangalia King David, angalia Solomon. Unaona hata ukienda tu hapa locally tu hapa area kina Mwafu hapa Nyanza kuna Luanda Magere. Unaona hapo. So kuna kakadi, kuna mle alikuwa anani set up. Unajua tu usende tupiwa hii pia unatupa hii. Kwanza tukutupia na maneno hapa FB FB FB, maneno maneno maneno. Kumbe alikuwa anani set. Akadelete zake, akabakia zangu, akaforward.
Akatuma headquarters.
Oh shit.
Oh shit.
Shit.
Hiyo
Sasa ulikuwa umemwambia nitatandika hiyo kitu yako. Eh? Eh?
tangurumisha.
Yeah.
Ati ndachachishizo burungo.
Eh.
Yeah. Shit. Eh?
Damn, man.
Eh?
Oh shit.
Yeah.
Eh, ati itakuwa kama
Haikuwa message sana.
I don't need, unajua amesema ako nini? Good with words. Alikuwa ametext, I don't need any allies when I invade your strait of Hormuz.
Eh? Eh?
Ay, ay, ay.
Eh, take
Ah, yeah. Ah, you see set up robo cause.
zile za robo za I'll treat your pussy like a protester. Just beat it up. Hizo ndio zilikuwa zako.
We.
Oh shit.
Ay, ay, ay.
Hii Rael iko guilty kutushinda.
We. Ah, bwana.
Kuna hiyo noma ilikuwa complicated jo. Leta. Ay, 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 ay. Zingine jo ni
But ulikuwa umesema utaibomoa.
Eti, the only person atakuwa akijenga kwa maisha yako ni Ruto. Affordable housing. Kazi yangu ni kubomoa tu. Oh shit. Wewe ira iko guilty mbaya.
Ay, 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 ay.
Wewe hata hatuwezi kutetea.
Ah, la, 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 la. Ay, hiyo kitu ilikuwa ay, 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 ay. Hii ilichoma. Ay, ay, ay.
Oh, but madem kama waga na ujinga.
Ilichoma.
Kama unataka kunipea usini set up.
Ay, ilichoma. Alimpiga.
Kataa kunipea but usi forward.
Hiyo setting ilikuwa deep, Ilikuwa setting nyingine hali ya juu.
Yeah.
Mm.
Ni ile hata kujitoa kwa hawezi jitetea.
Hauwezi jitetea.
Ni ile umeingia. Unaona ile uko kadi.
So uligetaje nini? Uligetaje hizi hii report, like feedback from headquarters?
HQ unajua feedback na
Pia alikutumia ama?
Immediate.
alikaa mtu akanikuta nayo
Vile umesema hivyo amenikumbusha kuna story nilichekia mlami fulani dem. Huyo dem mlami anasema vile alimarika leo, najua amemarika leo, wakaenda honeymoon jo. So after waende honeymoon, si unajua vile honeymoon waga ni katembee katembee, lazima katembee, si ndio? So in the process akapata inbox kutoka kwa dem.
Alafu ilikuwa anonymous, najua. Alafu ilikuwa zile za "I'm afraid, but I need to tell you this. I feel guilty for not telling you this." So dem akamwambia like, "Hey, uchali yako amekuwa kidinya ubeste yako," so beste yake fulani hapo, na akatuma mpaka evidence za photos and what and what.
Mm. Mm.
Udem akasema, "In the era of AI, I'm not going to trust this." Akalenga, akasema akaona pia exchange na between huo dem na huo msee, like kwa hizo screenshots, but akalenga.
Mm. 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 Mm.
But hii raya ikaamua vile kushatandikana vile tunamkaga asubuhi unaenda kuoga jo. So vile hii raya ilienda kuoga pia haikuwa ina nini, ati haikuwa inafunga phone yake.
Delete.
Ni mko honeymoon.
Yeah, mko honeymoon. So dem jo asha check phone jo, anapata jo hii raya even on the day of jo, hiyo siku ilikuwa imeamka asubuhi jo, inaambia ka side piece jo, "I wish you were here jo."
I made the wrong
Oh.
Yeah.
choice.
So dem akado the same thing hiyo robo nasema jo. Ye alipiga hizo ma screenshot manini manini, alafu akazituma through account ya iraya, sindio? Akatumia kila mtu through account ya iraya. Alafu iraya upendaga kuweka ati phone chini ya pillow na kitu kaa hiyo.
Pillow.
Akaeka phone nini inaitwa nini?
DND.
DND, na akaiweka chini ya pillow jo. Alafu sasa ni kuact whatever, ile kujifanyisha. So 24 hours later jo, ndio dude inaangalia simu jo, kila mtu ametry kuipigia, madhake, nyanyake, kila mtu, whatever, like 'cause I think alipost part of the messages on stories.
Honeymoon period over. Eh?
Mm.
Yeah, stories za hii raya jo. So ule dem pia alikuwa amemarika jo, hazi ya ile raya pia inataka kukuja ku yeah, so inakwaga hii
Mm.
Si kama ile story, kuna story.
inakwaga very messy affair.
But yangu guys, at least mmenielewa. Mija ni poetry tu,
Hatujakuelewa lakini.
Mm.
mi hata wanajua. So utaona naandika tu nice things, eh?
Mm. Mm.
Eh. Good boy.
All I want to do is access the Strait of Hormuz, eh?
I have so much oil, eh?
Kuna story. Kuna story imekuwa ikitrend like umecheki tu leo about infidelity.
Mm.
Raya ina wife ana travel.
Mm.
So hii video inaanza woman recording another woman in her house.
Yeah.
Yeah. So ni kama alikuwa na suspect kitu, akasema ameenda 2 days but she was going for one day.
Mm.
Mm.
Si sasa anarudi.
Mm.
Anarudi kejani.
Mm.
Anapata kabadi jo. Kame take over.
Mm.
Kamekaa kwa living room. Hadi yani kako solo because
Mm.
Mm.
mwenye nyumba jamaa ameenda shop na mjunior. So mama anaingia anapata kamanzi kamekaa kwa dining table feeling at home jo.
Yeah. Oh. Yeah.
Dude yenyewe iko wapi? Dude iko shop.
Mm.
Kumeenda kubuy sijui nini na mtoi.
Ooh. Eh.
So between sasa
So mtu ena mbwanti ndio iko around
no. Yes, yeah, or some I'm a friend.
ama ni mtoi wa udem?
Ni mtoi wa udem. Ah, no, ni mtoi wa sasa hiyo whatever.
Oh.
Familia.
Mm. Yeah, tu anti.
But sasa hii time jamaa ameenda shopping na mtoi wake.
Mm.
Wife anabond na nani?
Mpango wa kando jo. Side piece.
So who are you? When has this been going on? Dem anamwambia vizuri, 1 year.
Mm. Mm.
Mm.
What do you do? See, we just fuck.
Mm. Oh shit. Mm.
Dude iko tu pale inashindwa ni mkate gani ama itaenda ibuy wine gani.
Mm.
See, we are going to, kuna vitu dem anauliza anasema, we wait for him akuje aulize.
Mm.
Iko like, and where are you recording?
Mm.
Are you recording my pretty face? Enyewe tena majenzi.
Mm.
Mm.
Ana remorse cho. Ajali.
Mm.
Hapa hapa Kenya.
Yeah, ni hapa.
Oh shit. Yeah.
Yeah.
Mm.
So dude na saa kwa video hata unasikia dude kifungua mlango.
Mm.
And I'm there like, you know it's recorded. Mpaka na shout, dude, don't open that door, bana. Don't.
Eh.
So kifungua unacheki dude. Dude na notice wife viatu za wife yake ziko kijani.
Mm.
Mm.
Inakamka imeenda kitchen direct.
Ooh.
Inauliza, hi sasa, I've met Melissa.
Mm.
I think alikuwa anajiita Melissa.
Mm.
That's what the dude says. I was even planning to move out. So the video ends there.
Eh.
Kuna zingine ukishikwa hata huwezi jitoa.
Huwezi jitetea.
Mm.
Eh.
Huwezi jitoa.
Umeshikamana.
Yeah, umebamba umebamba.
Sika hiyo ya Zaki hiyo anaigeuzia.
Yeah.
Umesikia hizo za robo za Kiswahili sanifu, kishikwa shikamana.
Ushikamana.
Shikamana.
Wewe kwambia assassin hiyo alishikwa red handed ati earrings. Alafu unajua hazikupatikana timu. Nakumbuka zilikuwa dot dot, earring moja hapa, ingine hapa, nose ring pale.
It wasn't me.
Mm.
Alafu kapanti pale. Zote zilikuwa kwa line.
Na zote ni it wasn't me.
Yeah, because ngodha ndio ikipatikanaga jo
Si mimi.
Hapo ndio sasa huwezi jitetea.
hakunaga hata kujitetea. Ngodha jo inapatikanaga jo, alafu ipate jo alikuwa ameloa kabla kuja jo.
Mm. Mafuriko.
Kuna kale ka
Kuna kale kaharufu.
Alubu.
Kuna kuwaga na kale kaharufu kanavutia.
Alubu.
Yeah. So wacha tuende TZ kidogo. Kuna raha fulani ilikuwa ina record video, alafu dem fulani akakam ku ask for help.
Done as well. They're nice and soft. Let's try the rice.
Hello.
All right.
Yeah, can you do me a favor, please?
What's up?
Can I get do you have hotspots?
Not really. What, internet?
Yeah.
All right, give me a second. I'm filming.
Yeah, go on there because just myself I need help. I ask your help.
Yeah, you have to wait.
Can I get help?
You have to wait. I'm working.
He's not waiting.
He has to wait.
Acheki, so hii raha ina record, I think it's a video for Instagram or something.
Mhm. Mhm.
So ninaambia dem, give me a minute, I'm working, najua. But udem ana lose patience yake jo. Najua like raya inadui, yeah, I think inajirekodigi nizi raya zina traveligi round zinakula like local food.
Okay. Why was she so entitled?
Yeah, hivyo tu, wacha tuende kidogo tu.
I'm working.
But just can you be humble, please? Humble yourself. Yeah, I'm saying that because we are on video.
Machikijo imeambia msee humble yourself jo.
Mm.
I think nini, and I say this respectfully, kuna vile pussy pia ufanyaga mademu anafeel kama world ina revolve around hao.
Yeah.
Mm.
Alafu kile I think au usahau ni at some point when we are younger, you can control us. The older we are, it's not, you can't control me.
Mm-mm.
Nikiwa, if I'm, it's like, I'm as a young dude, hai, uko like, you want help? Hey, wacha niache kila kitu nikusaidie.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
But saa hizi niko zile za nah.
Hizi, nakumbuka Maya
Mm.
Nah.
akiambia Beenie Man, "I want to be your girl." Beenie Man akasema zagaza.
Na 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 na.
Naona hiyo time ukisha grow, ushafika hapo, like hauwezi aufikiri juu ya vitu
Yeah. Yeah.
Zagada. Mm.
unazagaza.
Yes. Like,
Acha hizo.
It's not that important in my life now, but when I was younger,
Yeah. Mm.
That was the shit.
hiyo hata I want to be your, hata hiyo statement aingeisha, angekuwa shavutwa kwa kitanda.
Yeah.
Mm.
Panda kitanda.
Ashaambiwa panda, panda kitanda.
Mm.
But yeah, once you, yani huyo dem alikuwa so
Saizi afu atu humble yourself, huh?
Mm.
fucking entitled.
Umesikia humble yourself?
Humble
Mm.
Like, bitch.
yourself. How you, it should be the other way round.
Yeah.
Mm.
'Cause jamaa ukicheki, jamaa na have meal yake.
When una
Unajua pia amekaa, mtu anakula. Hiyo ni space yake. Anaenjoy meal yake. Wewe huwezi kama mtu anze kumwambia shida yako. Unajua kuna kitu, kuna boy wangu fulani OG kufanyishaga training.
Mm.
Wambega watu ukipanda ndege. So kabla ndege itoke, so tupatoga zile safety nini?
Instructions, yes.
Instruction. Na ya kubwa watu patiwa ni seat belt funge.
Yes.
Alafu naambiwa in case cabin pressure drop, zile nini zitatoka juu, si ndio? Alafu unaambiwa uweke gani kwanza?
Yako.
Yako, hata kumebeba mtoi, weka yako kwanza ndio weke.
Ya mtoi.
So ndio ujiokoe kwanza.
Ndio uweze kuokoa mtoi lazima ujiokoe kwanza.
So kuna ile kitu space yako, unafanya kitu ile unataka. Mtu hawezi kama kuambia, ni kama mwafu sahi utoke unaenda maybe unaenda West. Alafu mimi nimetokea hapo na raundi zangu nikwambie ni drop kwanza, lazima ni drop kwanza Eastlando, alafu ndio uende West. Unaona na kutoa timing. So wewe ushajipanga. Huyu jamaa yuko kwa space yake, anakula food yake, anafanya job yake.
Na si eti amekataa, amesema give me a minute.
Si hata amekataa. Exactly. But huyu anataka saa hiyo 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 hiyo.
Ati humble yourself.
Mm.
By the way, hiyo pressure wagana, especially unajua watu wa high, watu wakiwa at certain level, kuna vile wa understand processes.
Yes.
So mtu atakuharakisha, atakwambia okay finish and then 'Cause ni help umeenda kuseek. Na ukienda kuseek help unafukwe very humble.
Mm. Mm.
Unaona, si ati tena umeenda unaanza kupatia watu
Mm.
Sheria.
masheria na masharti yako just because we ni demu.
Mm. Damn.
Ndio kitu sana sana mademu waga nayo sana, and ku drop everything juu yake.
Yeah.
Unaona, na wiche shughuli ni mingi though vile tumesema mwafa at a certain age, maboi wengi udrop kila kitu.
Mm.
Yeah.
Unajua sele jamaa iko tu hapa pale.
Ushatoki kole like ukiendaga ukiwa tu hizi ma area ushaitembeaga hivi uko na watoi wa kole, you can just know college kids because utanoticigi there are like four boys and one girl, and you know that girl has them like around their finger, yani around her finger, yani unajua hizi raya zinaweza do chochote jo unapataga like.
Mm. Chote.
So hiyo time vile usemaga like youth favor madem, eh, when they're young, like they have all the power.
Mm. Mm.
The older na get, as soon as I've been in enough vajages, you don't have the same power.
Mm.
But at some point vile nilikuwa nasema that thing is so powerful, nakuwaga tu pale uko like, hey, umesema tukioccupy State House utanipea?
But
Naanza kufikiria nyewe hiyo occupy State House si mbaya sana, but then at some point it's no,
Mm. Mm.
yeah.
I'm not doing anything for you at yo sijui nini we kwenda huko.
But tuko na hiyo problem as men, eh? But ndakudefer to certain kitu isha na age, ni kitu isha depending na chali
Yeah.
Mind state.
ni nani na
Mm.
Yes.
mtu. Unaona, especially kama ulipata hiyo, unakaa mwafe.
Mm.
Mwafe unajua ni mtu paia alikuwa anavuka na madem ka 282.
Mm.
Unajua pale Ngara tukienda.
Ati 282.
Mm.
Yeye mso kumka skuli nikidrop Ngara tuliambiwa kitu ya kwanza ni gani? Ambia mwafu mtoto hajakula. So unakumbuka nikidrop skuli siku ya mvua. So ka 202 per year. So the nigga got his fair share.
Mm.
So kuna watu wale wakigrow kuget iliwa skip ndo anatusumbua sasa, wameharibu industry.
Oh, ili wa skip, eh. Eh. Hao ndio Mm.
Yetu dem hapo kidogo, sijui I don't have a car. Chap enda kwa dealer Ngong Road.
Yeah, kanunue.
Mm.
Yes.
Amechukuliwa, wameharibu. Wengine ni kama ma top lawyers hapa.
Mm.
Ati what are you doing?
Mm.
We know them.
Mm.
Yes.
I'm watching movie kwa simu.
So wameka, alafu hapo ndo madem kusikia
OLED.
Yeah.
madem wakakama wakeka ni ka standards.
Mm.
Unaona, wakeka ati lazima umbebe, umfanyie, umpeleke mahali fulani.
Mm. Mm.
Cause a few guys
Loser dudes.
wala kupata stock yao mzuri wa kieje, wamekaa msai, wanataka kuzitafuna.
Mm. Mm.
Alafu hata wazitafuni hata au ni kuchezewa chezewa.
Mm.
Kugwaragwara tu.
Gwaragwara wanapelekwa madem Dubai for 2 months, a month.
Mm.
Unaona, wanabuy big cars. Alafu mademu wanakama wanaweka hiyo ndo standard.
Ndio standard. Mm.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
But ni jamaa tu akupata. But sana pata a few pickings here and there.
Mm.
Alafu wanakama wanaambia, nyi wengine you are stingy, hautoi.
Mm.
But we una pressure hiyo kitu. Hauna pressure mwafu.
Yeah.
I've had it up.
So we ni
Hiyo time ndio mtu ujipataga kuna jina fulani naonaga ukianza kuita pusi hiyo jina tayari haiwezi kucontrol.
Mm. Mm.
Kita kinywero. Ja time yetu tungeita kinywero jo.
What is that?
Unajua hivyo?
ni kinywero ni nini?
Siku hizi jo.
Hata hizo time
Aujui
Hawa vijana wanakuharibu hizo sheng mwafu.
tulikuwa hapa na nani anaitwa nani jo? Anaitwa tulikuwa na Shiti.
shiti.
Yeah, Shiti ko jo, sejo jo kinywero. Kuna hiyo kinywero. Yeah. Cheki. Ushacheki, that's what they call it nowadays.
Kinywe,
Kusi siko tunaipatia, tukuna put respect on the name.
Ama
Mm.
Yes.
Tunaita tu pussy.
Yeah. Uh-huh.
Like alafu you could go through a firestorm juu yake.
yeah.
Like saizi hata nimecheki vile Sakaja ametuwarn tena that floods zinarudi
Mm.
Yeah.
mid April.
Mm.
Mi niko hapo nafikiria mid April floods zimerudi, but something else needs to get wet. Unaweza risk, unacheki.
Eh.
But the older that you are, ama the more experienced uko, the more you like okay, unajua hiyo.
Mm.
'Cause hata ushachikigi kuna hao nini ukimitigi especially young beautiful women, kuna kuwaga na hiyo juu amezoea kuhang around these two young dudes, na amezoea vile akiingia pahali everything comes to a standstill.
Mm. Mm.
Come around sisi au feel like some sort of way 'cause uko disinterested, 'cause ile za
Mm. Mm. Mm.
Ni burungo fulani tu.
been there done that.
Yeah.
Alafu unapataga pia ile time una realize beauty na game haziendanagi. Like yes, kuna madem beautiful wako na game nzuri, but pia kuna ile beautiful wako na game ingine.
Mm. Mm.
So uko pale like, nah, I'm not just looking for a hole, I also want to enjoy.
Mm.
Napata ni vile,
But mwaf, ukiongea juu ya game, hebu tu explain hii vizuri. Juu mimi unajua mi kwangu, mi as an innocent guy.
yeah,
Mi nikiambiwa game najua, hey,
Mm.
shimo ni shimo.
game ni kuenda movie, unajua kudu coffee, pale mahali
Mm.
Game night.
mulinipata, game night.
Mm.
Having date night.
Kuongea vi romantic, having walking
Ever romantic, writing poems, eh?
Yes.
inaitwaje? Under the sun,
Under the moonlight, eh?
Under the moonlight. Yeah.
moonlight.
Unajua ile unaandika andika poems, unamwambia always ukiingia kwa gari yangu, funga seat belt, because I'll drive you crazy.
Fit, yeah.
Unajua unamwambia
Sikia lines za hii raya Cheki.
Hizi ni zile alishikwa nazo.
See, apart from hivyo ni the lines that work in Ziwani. Wajademu wa Ziwa akisikia drive you crazy ajali. Iko ati umesemaje? Cheki. Eh? Ati unasema tu hivyo juu nadai kinywero. Kuja igonge.
Lakini at least line zangu zina work better kushinda za Kenya Power pale Mombasa.
Yeah.
Unajua wanasumbuaga watu na mambo ya stima.
Eh.
But hao mabuda, kuna mabuda wameharibu industry.
Wameharibu, wameharibu.
Wao tu wako tu hapo, wako ready ku
Ukienda hizi places hizi sijui hizi utu tu club utu. Eish. Kuna ile drink nakwambia nilienjoy for the first time.
Mattel.
Oh, Mattel.
Yeah.
Uh-huh.
Hiyo shit ni VSOP.
Mattel VSOP.
Kwa supermarket ni like 11,000.
Mm.
So kwa club ni kaa maybe 20.
Mm.
Ama buda sasa ndio kuimpress utu tu young. Unapata hizo ndio zimewekwa kwa meza.
Oh.
At what point do you see DJ Zack, the Timothy Johnson, amenunua hizo chupa amewekea kwa meza juu ya madem? Si kwa ubaya, like I
Mm.
Yeah, itakuwa hard, itakuwa hard.
don't want it that bad.
Brother, watu wananunulia na madinga, watu wanabaia na makeja.
I don't want it that bad. I've had enough.
Rayo baigi ndai keja, like
'Cause jamana kama naonja hiyo
Die, yeah.
unashindwa like hii kinywero iko na nini?
Eh.
Iko na nini?
Alafu saa madem ndio wanakama wanasema ati when the bar was low.
Yeah.
When the bar was low ulikuwa umependana huko at that time. Unajua 'cause watu sa people grow.
Siku hizi ukiingia this.
Vile tuko sahi mwafa,
I think hiyo when the bar was low imenikumbusha ile story ule dem ulikuwa umeconfuse ukisema that budake ni ule buda wa Nairobi hosi. Nakonga akipatia na story fulani ile nikasema like some stories just keep to yourself.
Mm.
Chikile time ya the bar was low. Sema jua aliondolewa sijui kwa choo fulani, sijui kwa club gani.
Eh.
Niko zile za nah man. Alafu unajua the present dude yuko kijani, yuko like yes I am, I'm nini
Oh shit.
Yeah.
inaitangwa nini zile I'm liberal.
Mm.
I'm liberal.
Mm.
It's her past. Unajua like nah.
No.
Mm.
Fuck you, shut the fuck up.
She's a brand new second hand. Yeah.
Yeah.
Nini ukiwa na kifaa unaonanga tu wewe you are like the first owner. But ukiambiwa hii gari imepitia garage za mtaa yote jo.
Yeah, jo.
Eh? Hadi zake ashaifix.
Unashinda ni gani hizi? It's not even a real mechanic.
Ati you screwing it, eh?
It's tightening some stuff hapo.
It's tightening, eh?
It loses value. It loses value because
Yeah.
Aye, not because of me though. Fuck her.
Ay, ay, ay.
But I think nini hii internet inaharibu. I think itakuwa very hard for hii generation ya wanaitwa nini, like Gen Zs, Gen Alphas kuendelea kuget married, especially because of naitwa nini, internet na hii jina misogyny. Najua ile inakuwaga like if a man does it he's a player, if a woman does it she's a hoe.
Does it.
Yes, because there's no dude inaweza ingia kwa club iseme I need someone to fuck na itoke na madem
Mm.
Itakuwa ngumu sana.
wawili, sindio?
Unaambiwa fuck out of here.
Fuck out here.
Yeah, fuck out of here.
Eh.
But dem akiingia, hata dem kiatu kabisa jo, eh? Dem Timberland aingia kwa club because I need, nataka deki, hata kosa raya fulani jafanyisha si unajua mi leo jo niko na fijo, wacha niende hivi mapema. I have an early morning. Yeah, early morning ninapita no dem. So we can never compare the two things. Na ama dem liberal wanataka kujifanyisha ati they are the same, ati the fact that ashaikatia chali, chali akamkataa, it's simple.
They're not the same.
Hakuna chali anataka kitu anafeel ni easy, inapatianwa virahisi, unacheki?
Mm.
And it's just the nature of things, man.
Na pia mse ulikatia maybe alikuwa na play for the other team. There like so
Mm.
Yeah.
many.
Tunataka madem.
Ama jamaa na undergo mambo yake mob.
Nasikia?
So akili yake haiko.
Haiko hapo.
Eh.
So ndio unaonaga machali tushazoea kuambiwa no na you live with it.
Yeah.
Eh.
Hata kesho yake unasalimia the same same chick ni aje ni aje ni ile story li
The same.
Mm.
salisha kuambia no no.
Yeah.
But sasa yeye ukimwambia no anaeka rejection.
Rejection. Hajui kuhandle rejection.
Kuna clip fulani nilikuwa na watch hapa nimeonyesha Ian.
Mm.
Unakumbuka kule dem akisema ati Budake ana drive LC, hizi LC ni 57.
Oh, L6 hizi ma Lexus.
200, 300 hizo.
57. Kuna hii gari 570 hii.
Yeah.
Hii Land Cruiser.
600.
Kuna 570 na 600.
Yeah.
Alafu sijui brother in law wake sijui ana drive gani, same line.
The Lexus version.
No, amesema yeye ako nayo. Ah, no, yeye hana.
Budake.
Yeye ana drive ya budake akirekodi hiyo video, anasema madhake ako nayo, budake ako nayo.
And kwa drive ya budake. Sister yake anayo.
Sistake ako nayo.
Same Lexus.
Yes, hizo
Hizo line, hizo big cars.
Oh, okay.
yes.
So any guy ule anafikiria atamchukua, I hope ana work hard sahi.
Mwenye ana
So ashindua okay.
Hapo unajua nile cheki, kuna time mtu atakagi kuta sound kama hater, but to sound kama hater. Kwenda bwana babako. Like usha notice kuna ujinga.
Yeah.
Like you, like unajua
Cause for me,
Yako inataka politics weekend.
but una understand hiyo, like we don't care.
yes.
Mm.
We don't care. Alafu itakuwa ni ile kuna boy atamkatia na hata na kitu ameomba aitandike alafu aishie. Una understand hiyo shit?
Mm.
True.
Like usikaa hapo budako iko na hii, so what, who gives a fuck? Kwenda
It
No, for me, she
huko.
should be even the opposite now that you have that much.
even
Now you get a regular nigga.
Yeah.
Ndio nasema hata naekea
But Zack, mbona unaongea ukiniangalia?
Check. Eh? Yo, nini nachiki ushasikiaga zile za states za RN, registered nurse, lakini hapa ni regular nurse.
Cause mi naona huyu dem ako na priorities zake mixed, eh? Cause for her she doesn't even need to look for a hardworking nigga. Let the hardworking niggas work and then impress wale madem wanataka.
Mm.
Cause for you to work hard, what are the possibilities you work hard and achieve that level of success mpaka uko na hiyo gari? Na huyu dem ni mdogo, of course hataki mbuda, anataka kijana mdogo.
Mm.
Look for, walk around your neighborhood.
Ni ujinga, but imenikumbusha kuna
Walk into the next compound, get that nigga. Wacha hii nigga yenye ina work hard, I get dem wa class yake.
But pia Ian, swali ndo uliza ni sale dem mimi tukaga kujua madem.
Yes.
Sale dem anasema anataka
A rich dude. Yes.
Anataka jamana hii gari awakadi. Ye mwenyewe ashajiangalia aone kama ule jamaa akimwangalia tuona uko worth kukuwa ndani gari yangu.
Exactly.
Unajua ujipatia mamawe bure.
Exactly.
Na saa zingine wanajichocha hapo online, si kwa ubaya na wasinichukie, mimi napenda madem.
Mm. Mm.
Hii usiwadanganye.
Yeah.
Mm.
Na ku get my fair share of women. Me guys, see, tall, dark and handsome.
You get, si lazima weke disclaimer, buda.
Si lazima disclaimer, but utapata anaongea na chocha, wengine unamwangalia unashinda what the, unasema hata in your days,
We know.
Uliza kiatu.
in your Mwaf's days, ile days Mwaf at his peak, siku ile akichapa 285 per year, hata yeye angeguza hiyo.
Yeah.
Mm.
Lakini dem anajichocha, unaona?
Hii raya jo inatry kusema hizo siku niko naguza kitu yote kwenda huko wewe.
But hata kuna zingine hata wewe ungesema, hey, huyu hapana.
Uliza kiatu.
Dem ni makeup ni nini?
Sikia hiyo.
Uliza kiatu.
Ile time anabonga tunacheza hiyo, like that's the
Eh. Mm.
I think
soundtrack. But hiyo shit unikatiaga sana. Hiyo shit ya muona kama demo akisema sijui for you to do this you have to do this, for you to do this, like ya kwenda huko, there is nothing unaniambia.
You have to do this and
Like you're not looking forward to you.
Yeah. Hiyo time tunakwambia tu unasema hivyo juu ya kinywero. Hiyo time na disrespect hivyo tu. Otherwise ile tunaheshimu tunaita the PUSSY.
Na mi nataka kuadvise hao machali, especially mabuda wa kuguza hiyo time. Sai bado opportunity iko. As long as uko na do, opportunity iko. Just call Mwaf. Namba yake iko hapa. Si ndio namba? Call Mwaf. Atakwambia you can spend your 2K vizuri sana bila pressure.
Below.
Si ndio?
Ira ina nirushia noma ya 2K hizo.
Even after agreeing
2K.
Hiyo?
10K, eh?
Yeah.
Na msisahau kitu moja.
Eh.
Kuna our former patron, the late, kwa hii industry. Our former patron, the late Chris Kirubi, alituambia, do not spend more than 10K.
Mm.
And this guy was a billionaire.
Kirubi alikuwa anasema hivyo?
Ai, pelekaga dem sijui Vasha huko.
Hiyo nilisikiaga hiyo.
Sijui dem nini nini, ai.
Akapanda helicopter.
Yeah, jo.
Ai.
Alipanda helicopter jo akaacha dem na bill jo.
Helicopter.
Hadhara.
Dem ilibidi jo aitishe jo hizo bill. Lakini I think hiyo kuna hiyo kuzime nikumbusha pia kuna hii mlicheki story majuzi. Hii story za Nairobi, kwa story za Jaba jo, story za Edgar. Kwa pia aliniletea noma. Aliletea comedian fulani noma jo.
2K, yeah.
Ati huyo comedian ati alitry kuomba, dem akakataa.
Mm.
Alafu Raeli do nini jo? I think Yeah. Ilikuwa ni one of those stories ile niko like, damn dude, I know you wanted to hit it, but nah.
Mm.
But sasa hiyo ikifika hiyo level ile dem ametolewa Nairobi, amepelekwa Naivasha, lazima to understand one thing, consent.
Mm. Mm.
Dem yuko allowed kusema no, yes.
Yeah.
But the same way amesema like, I'm looking at you as a brother and as a nigger, we tukienda party as niggas tuna shareaga costs,
Yeah, true.
Mm.
unajua.
Mm.
So Kirubi alikuwa within his rights kuwa, okay, you are my nigga, okay, hii room ni pesa ngapi? 150,000, wacha nilipe 75. Wewe lipe the other 75.
Mm.
Usha notice?
Mm.
Because kuna madem pia utekigio, I think ni hiyo pussy privilege ile ana expect kila kitu ikuwe free.
Mm.
Yeah, ni ile tu shit ya nani anaitwa nani jo, ya BN lifestyle.
Mm.
Mm.
Hakuna kitu ya free, hakuna kitu ya free jo.
Mm.
Wewe umefikishwa Vasha, ila yeja kufikisha Naivasha juu inataka nini? Inataka nyese jo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
True.
Like kuna zile mademu acting surprised like, how I'm not that sort of person.
You wanted to fuck?
You can't have it both ways.
Mm.
One minute mnasema nyinyi ni kama sisi, you're allowed to explore your sexuality, si ndio?
Mm.
The next minute, I'm not that sort of person. Sisi deki na kuanga cheap. Tuko like, okay, I will sell it for 0 shillings. So Shadow mademu waka confused. Is it
Lakini but mwafu mali tunafika sahii, especially ukiangalia court cases, alafu ukiangalia hizi mambo za violence nini, I think itafika mahali watu wasikigi tu consent mapema.
Yeah. Yes.
Mm.
Yeah.
Tunatoka hapo unaingia tunaenda wapi?
Naenda wapi? Naenda kufanya nini?
Huko tutafanya.
Mm.
Tutafanya ngono.
Mkiagree kama ndo kama muagree kila mtu ende njia yake.
Mm.
But si unajua tena kuna watu taka a build up to it nini.
Mm. Mm.
Kuna watu there's so much chaos and issues around it.
Yeah. Yeah. Kuna element fulani ya hiyo romance imededishwa. Kuna ile element fulani ya, unajua zamani tulikuwa tunaenjoy hiyo ku chase chase.
Mm. The uncertainty.
Hata jogoo haipatangi eti kuku imelala tu hivyo, wewe ukimbiza kuku
Mm.
Yes.
kwanza. So kulikuwa kuna hiyo element fulani ya the chase, the thrill.
The chase, the thrill.
Sema the robo way.
Mm.
So saizi hiyo haiko, cause hiyo can land you in jail. So just
Sema ile ya robo ile kuandika poems
kuandika tu poem. But hata poem ukiandika lazima ijibiwe vizuri.
vizuri,
Juu ikijibiwa.
Mcha pia
Mnateka walk pale, mmeshikana mkono, unajua romantic movie, very nice easy things.
Mm, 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 mm.
kuna mtu aliandikanga barua.
Akasema,
Ikarudishwa.
Oh, so hii story jo.
Nani huyo?
Hata nini? Oh, I was young.
Ngoja.
I was young jo. Niliandikiwa no scrubs.
Ngoja, ngoja.
No scrubs jo.
Sare jo.
Yes. Kwendeni with such friends who needs enemies. Sikizeni jo.
eh?
Ngoja kwanza, sikio bado ulikuwa starehe?
Yeah.
Ulikuwa starehe?
Si ndio no scrubs imetokea jo.
Si ndo nakwambia starehe brother, nilikwambiaje?
Mm. Yeah.
Mm,
Yes.
Sisi watu wa Jamu, tukiwa Jamu,
mm,
Amko mnaambiwa hizo.
all letters zilikuwa, ukituma one letter unapata three responses back.
Azi. Mm.
Unaona?
mm,
Pole jo brother, we got you.
Oh, cheki unajua kwa Zack Ngosegiri rais we nini?
mm.
Leta zao ziko zinasiliwa na. Niko next kusema hiyo. At least hujasema hivyo. So now hii ilikuwa ni comedian fulani. Sitamtaja ku stories za nani waga ni stories za jaba. So inaweza kuwa ni some bullshit.
Mm,
But apparently huyu comedian ati over the weekend he went over to her place and ordered food worth 1500 from Choma Zone.
mm.
So ira ilienda place ikaorder. But when she declined mechi, he got upset and asked for a refund. That's being a cheap dude.
That's being
Yeah, that's
That's why nimesema like I can't even claim it's a real story.
Anachoma.
yeah.
mm.
But we try kumagine hivyo jo. Vile robol kumeleta zile ribs jo. Ungekuwa ati kuna kadem kamekataa uko sasa rudisha tu 1500. Akikataa uko sasa 750 basi.
So unajua hapo ndo maana mwafu aminigi Bible.
Mtoke na nusu.
Mm.
Unajua ribs, I want my rib back.
Mm.
So unajua si waga one rib less, Ile litolewa ikaekewa madem. So hizo ribs ile tunakula ukipatia dem. Mwambie I want my rib back.
But dudes hapa nje waga desperate. Ikifika level, I think ikifika level unaitisha dem do ya nini, that means hauko na deserve.
Hiyo ni, that's petty.
You didn't even deserve the
That's petty.
Yes.
Mm.
vajeje.
Ni zile dudes zenye ziu threaten kunini.
Petty.
Ziu threaten kumshukisha anywhere kwa road.
Kwa
Nikaunipi shuka.
Ikishafika.
Hiyo pia ni upuzi.
Hiyo nani ujinga.
I think hii kitu
Ukinyimwa itikia, man.
Mm.
ukinyimwa kwanza hii time ya ile moja na understand ni ile amekunyima, Alafu uko like unamwitia Uber saa 7 usiku, saa 8 usiku.
Yeah.
Hiyo pia nimeikubali. It's rude, it's bad, especially kama as long as aishi in a dangerous place, but I understand it.
Yeah.
Kama alikuwa amekulead on alafu baadaye akakataa, naweza understand hiyo. Lakini ati kumdrop kwa highway, place yote in the middle of nowhere, 'cause pia madem lazima ajue, like if you bring that masculine energy ya, yeah, utaitwanga ntakupea, alafu eventually uanze ku play hard to get, adude iko, najua iko within his rights kuwa disappointed, as long as najua no means no. Yes, no means no.
No means no.
But sasa wewe ingia tu kwa gari, ende ulale kwako, wacha mimi wacheki, wacha ninyonge nilale.
Yeah. Na King of Kanyongis akosagi plan B.
But you see, but unacheki vile it's safe.
But hiyo unajua it's safe.
It's safe. You never enter.
For a rainy day.
Yeah, si ndio? You never enter
I got my, it's for a
Ah, la, la, la.
where you are not supposed to.
rainy day.
Eh.
Yes.
So unaona King of Kanyongi anapiga kanyongi yake, unacheki assassin.
Consent is,
Alafu sasa tukaa sisi tunabidi tunalala namba 4. Unalala umekaa hivi ile ki namba 4, but kanyongi anakuwa iko sorted.
Yeah, hiyo inakutoa kutoka shida mingi juu unanyonga ndio usinyonge
Yeah. PNC. Yeah, ndio sinyonge.
usinyonge mtu.
Yes. Naitwa nini? Post-nut clarity. Mtu waga clear jo. Mtu maliza kunyonga alafu kwa yenyewe.
Hiyo shida yote niko najipelekea juu ya nini?
Zi, hiyo time unakuwaga yenyewe, yani hii pesa ya Ruto ni zako imetoka Sugoi kweli. Hii ni pesa ya ufisadi. By the time narushago ka nika whatever kwa dustbin. Uka, hii ni pesa ya ufisadi man.
Ngoja ngoja.
Unamaliza tu kwa Ruto must go. Hey, uko like wacheni kunyonga.
Kuna kitu interesting, eh? Kabla hiyo interesting, eh? Kuna historia ile happen UG pia on the same line. Kuna buda fulani alikuwa amesomesha dem, akamwambia vile ilikuwa ni amuoe akishamaliza, akamsomesha nini nini, akisha dem akisha graduate, dem akakataa.
Yes.
Jamaa akampeleka hizo kuclaim do, dem akaambiwa lazima mlipie huyu jamaa within a certain period of time, amrefund hiyo do yake alimtupe msanya, na asipo refund anaikuwa ndani hiyo application.
Yes. Hiyo part ya kuwekwa ndani si understand. But hii part ingine, if de mwenyewe aliget your education cause umse alikuwa amemwambia, alikuwa amepromise, like dem alikuwa amepromise umse atamari. I actually think it's fair. Hata majuzi kuna history ili happen. What happened ile kuna dem dem alimwagiwa acid. Alafu kuna pastor alikuwa na justify. When I did the same story, I remember nikisema right now in Kenya kuna mse alipeleka dem kotini juu ya kukula fare, si ndio?
Yeah.
That means na vile aliambiwa dem aliambiwa arudishe fare. So it means kusha setiwa a certain precedent that if you spend money on a woman, you can recover the money back. So kama ulipeleka dem chuo na ukamlipia fee, to mimi that makes sense. Mpeleke kotini arudishe do. That to me makes sense than hurting her. Nachikizi mafala waga zinataka kuhurt dem.
Yeah.
Nachiki hata kuna hii wiki tu ile tunabonga kulikuwa na ile horror story ya ile happen ni Karatina University ama wapi?
Karatina.
Ile hii kifala kilidedisha dem. First of all kilienda kamlewesha, kikitry kumpatia, alafu nikaa kakataa. So maneiba wanasema walisikia commotion. Then the next day dem akapatikana kwa bush, alikuwa amestrangoliwa sijui na nini na belt.
Na belt.
So kitu moja ile musemaga, like ukiangalia hizi situation zote, this is the reason why we try to teach younger men about consent. First of all, it's very dangerous to sleep with a girl who's intoxicated.
Yeah.
Why? Because dem anaweza sema she did not consent.
Yeah.
So you should always try to make sure that dem yuko sober. Hizi stories za kulewesha dem ndio make bad decisions can land you in a lot of trouble.
True, true.
Nacheki kuna uboy anaitwagwa Owen, uboy wa ni American, Kenyan American Home, na kwaga best States, alipatianaga story kama hiyo. Kuna boy aliendaga States akaolewa. Boy alikuwa amelewa kabisa, then akitoka kwa club akachiki dem lami, akaenda akakatia dem lami. Dem lami pia alikuwa amelewa, wakaishia kejani jo. Wacha dem amke asubuhi jo aseme ajui dude ni nani jo. Dude litandika 14 years jo.
Nja kutandika na siku moja.
Yeah, jela. Alafu after 14 years, yeah? 14 years we ni inaitwangwa ni RSO, registered sex offender jo.
Sex offender. Ay, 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 ay.
Ilikuwa kwa ndege straight kirudi Kenya jo. Unacheki? So kuna hizo vitu and you learn so early. If she's not sober, usijaribu. Unajua? Yes, mpaka I think kuna case sasa ili happen, a similar case ili happen US where both the boy Na dem walikuwa wamelewa na walikuwa walami.
Mm.
So ikasemekana that sawa, what was the alcohol hiyo level content yao ikapatikana ikiwa same.
Mm. Mm.
So ikakuwa kama dem haku consent, why is it that the man consented?
Mm.
Yeah, so hiyo kesi ilienda kotini. I don't know how it ended up, but ilikuwa like if a woman hawezi consent akiwa intoxicated, it means also a man cannot consent.
Mm.
But sasa you don't want to far for, you don't want to fuck around and find out.
Find out.
You always have to know ukiwa na deki you are guilty.
True, true.
Unajua hivyo. So just because of that you have to weigh your freedom ama kuenjoy like getting your dick wet for a, well, it's not worth it.
Mm. Mm.
Freedom any day, man.
Mhm.
Very true.
Mm.
Consent, consent, consent.
Consent, yes.
Alafu pia kwa mwafu umesema kwa advice tu wa maboi wetu, unajua cause hatutaki watu ende jela cause ya kitu unge avoid.
Ya ngono jo, yani
Mm.
The
enda jela hata juu ya corruption jo.
ocean is big, kuna enough fish kusatisfy kila mtu.
Mm.
Unaona, so huyu akikataa, wachana na yeye aende.
Mm.
Mm.
Enda kwa mwingine. I think pia si tuligrow solid na kuambiwa no's. The no's ina kubuild.
Mm. Mm.
Yes.
Ukiambiwa no, take it as a lesson. Next time utajuta approach them differently.
Mm.
Hata kama tu na dem unataka kubang na ishe, ama kata kuna nataka relationship, juu tusidanganyane, si demote kila mtu kati utaka relationship.
Mm.
Yeah.
Wengine
Yeah.
Alafu zile
Unataka tu
unataka
zetu
hit and run.
ufinye leo, wengine unataka ufinye mara mbili, wengine unataka ufinye mara tatu.
zile zetu za kitambo ilikuwanga ni ngori cause ungekataliwa na mmoja ni kama umekuwa registered wote.
Yeah. Yeah, wanakukataa.
Wote.
Yeah.
But kuna build, ina build
Kwani wewe
But ni zile tu you'll live to fight another day.
character.
Mm.
true, true. But brother, wewe si ulikuwa jamu. Unajua zetu ma turnaround, turnaround yetu
Yeah. Mi napatiana tu stori za watu.
Yeah, cheki,
Mi napatiana stori za
ilikuwa
cheki,
watu.
turnaround yetu ilikuwa true.
you can, yeah, cheki, Rubo,
Turnaround ilikuwa true.
Effort unending.
you can, what is it called? You can lie, but the truth just comes out, eh?
Turnaround yetu ilikuwa true.
But tukimalizia, acha tumalizie na yeah.
But mwafe tusisahau pia kuadvise madem, eh? Tuna advice machali but pia tuna advice madem pia kama hauna nia na jamaa, whether pia dem pia juu pia madem pia kuna siku hizi wale wanataka one night stand, kuna wale wanataka mara mbili, kuna wale wana aim for relationship.
Yes.
Dem ana come out clear mapema.
Yes.
Na kama una interest na huyu jamaa, hatu wachana naye, hatu usikule do yake. Usimwambie akubaie simu, usijieke kwa position ile we jamaa
Ata expect.
ata expect usa nimemfanyia hii.
Yes.
Najua hii story ilifutisha watu job mwa.
Lazima hii kuwe.
Yeah, yeah.
Na I think ilifutisha watu job na walikuwa wanatry ku just to be conscious na kuchanuana.
Mm.
Tunachanua pande zote na balanced way.
Yeah.
Unajua hataki anyone aumie. Unachanua madem juu si ni mabuda madem.
Yes.
Na whatever tuambia madem, watu wetu madem ni if you're not interested in somebody,
Yes.
Mm.
Hata hizo gifts, usi accept hizo gifts.
hata gift, do not accept any
Like, because
Don't be
gift.
haujui who raised this motherfather. Unajua?
Very true, very
Yeah, it
So since haujui
true.
can be a wrong one.
nani aliraise, so ujuaga zile gift, like unaweza patiwa gift alafu uko like, z, e, yeah, well, like ila tu, nah.
It's too much.
You just give it to someone who likes you,
Yeah, just up. Somebody, yeah.
Mm.
someone who,
Yes.
Mm.
cause dem anataka apatiwe iPhone alafu a friend zone and neck.
Mm.
Cause dude inaleta iPhone na haiko kwa relationship, this is a desperate dude. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
This is a desperate dude, cause most of us sisi like tukikatia dem, the only thing tuko tunaleta kwa ana kilo mana maken.
Excuse
Mm.
Nimeleta hii pekee.
That's my
Unacheki, so ilikuwa so lazima kuwe na hiyo nini. But tukimalizia, acha tumalizie na story za, sijui kama kwa mkicheki story za Ozempic jo.
Mm.
Because watu wana meza Ozempic hapa nje.
Mm.
Cheki raya zinarushia nani? Sonko noma jo.
Amechukua Ozempic.
Ati Sonko ana meza Ozempic.
Mm.
Umesikia pia ati raya zinaclaim pia Ruto ana meza Ozempic. But sasa shida ni side effects jo.
Mm.
Mmekuwa mkicheki like the stories zina come out juu ya side effects, eh?
Mm.
Some scary shit, eh?
Yeah.
Yeah, side effects za Ozempic. Acha niwapatie kadhaa jo. Kunasemekana like strokes, si ndio? Alafu kuna suicidal ideation, ile like wasee wanaanza kupata suicidal thoughts.
Wala.
Mm-hmm.
Alafu pia kuna nini, patient deaths tu, ile instant deaths from nowhere. Alafu but apart from that, ati kile Ozempic huwaga ina bring down, not just Ozempic, hizo ma GLP, yes, za kulose weight, huwaga zina bring down cravings.
Mm.
But when you think about cravings specifically, they don't bring about cravings hapa, zina like kwa brain.
Mm.
So zina bring out down cravings mob kabisa.
So not just the craving for food, but the craving for other stuff.
Mm.
So with time inaweza bring mpaka craving ya love. So ati watu wengi wale wako na wanatumia Ozempic, divorce rates zinakuwa higher because you stop craving everything,
Oh.
Mm.
unajua.
Mm.
So kuna, that's why unacheki ina bring ita suicidal ideation, cause hiyo story ya
Mm. Juu hata
Happiness.
unaacha kucrave hata like ina push kila kitu chini,
nini? Mm.
Mm.
like everything that sometimes makes us human, yes?
Mm.
Mm.
Inaanza kuletwa juu. So apart from food, what, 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 so unapata yenyewe dem amelose hiyo weight yote, au haga imepotea, alafu
Mm.
Eh, kwanza hiyo.
Si nilisema hata nini inastopisha floods as well.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Floods kwa
Yeah.
Kwa madem.
desert.
Yes, alafu pia
Mm.
Yeah.
inakula hiyo nyama
Yeah.
Ala.
ya round vajeje, inakula hiyo nyama.
Mm.
Yeah.
But sasa now for dudes ni, na pia madem, inakula muscle kabisa.
Mm.
Oh.
Alafu kisha kula muscle inaanza kukula bones pia.
Mm.
Mm.
So the side effects za hizi vitu, 'cause nimekuwa nikicheki kama hapa Kenya, you can see a lot of girls uza notice online ama dem celeb
Mm. Mm.
Mm.
uza notice wanaitumia, but wanaangalia the good side, but itaanza kukula hiyo vajeje, inaanza kuisha kabisa, mpaka ati
Mm.
Mm.
kuna country zile washaanza kufanya surgery, inaenda ina kusa ni kinyama tu
Mm.
Mm.
kinakaa kimededi cho kikona nothing, kuzinakula ile fat yote.
Ala.
Like it's some shit. But more than that ni your desire, like anything that you crave for ina go down. So now you have to ask ourselves, is it worth it?
Mm.
Najua, because you can do all this shit by
Serious.
Mm.
just kujiforce tu usikule sukari.
Just be on strict diet na nini, yeah.
Yeah.
Mnasema pande ya flooding au experts wa meteorological department
Yes.
Mm.
Mm.
mlikuwa mnasema ati inasaidia, inatopia flooding.
Mm.
Yeah.
Sikia hiyo.
Takuwa hapo hivyo umenyonya matiti zote yani nothing happens.
Robo ati it votes out Sakaja. Inakwambia no Sakaja in this area.
Ay, ay, ay. But mi nasemaga jo hizo vitu piga zoezi, walk,
Mm. Piga zoezi,
But apart from zoezi, angalia
alafu angalia diet yako.
diet.
diet jo.
That is, kama unataka kuchinja, that is.
Mm.
Yes.
But kuna kitu ingine pia unajua tu, so pia kuna issue za life, genetics.
Mm.
Kuna family watu ni wa huge.
Ni wakubwa.
So huo mtu atafanye nini ni mbigi, so unamwambia enda zoezi ukuwe fit.
Mm.
It's about pia ukuwe tu fit.
Mm.
Haitapunguka size but utakuwa fit.
Eh, juu kuna
Unampatia example, angaliaga wrestling.
See, but
Wrestling watu wengine wa huge, but nigi naruka kutoka huko anapiga masama, yuko fit.
mm.
Unaona, hata ukiangalia watu wengi wanachezaga game mob wakubwa heavyweight, they are huge but they can do a lot.
Mm.
Yes.
So hii ingine ya lazima ukuwe mdogo, hiyo idea hizo sijui napushiwa na nani, but napushiwa na watu wanasell hizo vitu.
Mm. Mm.
So one thing yako una benefit, size inakuwa ndogo,
Mm.
Yes.
but you lose out on everything else.
Mm.
For what purpose?
Na hiyo size inakuwa ndogo, inakuwa ndogo hivi unproportional yani, 'cause
Yeah.
Mm.
mazee dem ukisha lose haga, what the fuck are we talking about?
Kuna ile nini umecheki hata na dem siku hizi Serena
Mm.
Williams, nimemcheki jo amebleach, na apart from kubleach
Yeah, anakaa ame
Lose haga.
like ame lose weight to a certain level.
lose.
Ile niko naangalia Serena, niko zile za damn jo anajua nini, but kuzizi GLPs, another reason why tunabonga juu yake ni ile ni patent imeisha, imeexpire.
Mm. Mm.
That means now other countries can make it. So one of the first countries kwanza kuitengeneza ni India. Alafu hizo za India zitakam Kenya. So zikikam Kenya tunafanya tu, 'cause hii Ozempic inatumika pia na maboy, sindio?
Mm.
Mm.
So nasikia hiyo design raya zina accuse the president of kutumia Ozempic.
Mm.
Alafu jo unajua vile siku hizi jo anaitwa Anaconda, na apart from Anaconda anaitwa Konde Boy. Na umesikia ingine jo leo ile siku tuna record, umesikia ingine
Eh.
Eh.
alikuwa ameishia masai za West, alafu wasa wakaanza kuvurugwa. So kuna raya ilikuwa imeandika ati, "Hey, what's up with Lil Skeleton?" Ati everywhere he goes, everywhere he goes he leaves nini.
Ah, yeah. Eh.
So yeye mwenyewe inasemekana ana meza Ozempic.
Mm. Mm.
The same thing inasemekana na Sonko, but pia ama celebrities wa Kenya wanaimeza sana.
Eh, wengi.
Mm.
Alafu pia hata boy wa Robo jo anaitwa jo nani, anaitwa nani, Gaido jo, kasemekana jo anazihave for dinner and lunch. Danger.
Sare jo.
Eh.
The main thing tunasema tu ni as you use it, just know about the danger.
Mm.
Yeah.
Inakula bones zako, zinakuwa super weak.
Mm.
Mm.
But apart from that, if it's going to push everything down that makes you enjoy life, lazima ujue.
Mm. Mm.
Robo, umebonga juu ya genetics.
Science pia inakuambiaga kitu moja, na tumekosana juu ya science, ni juu ya calorie deficit. Haijalishi nyanyako ni nani, if you go on a calorie deficit utakonda, unacheki? And going on a calorie deficit is one of the hardest things. That's why wasee wanatumia Ozempic, because ina push appetite chini.
Shortcut.
But if you go on a calorie diet, because sisi wote tunahitaji a certain amount of energy kumaintain heat kwa body yako, kumaintain what, kumaintain what. So ukipush hizo vitu zote chini, body yako itabidi burn fat ndio whatever, iweze kutumia.
Utaanza kuuse the nini?
So but ni poa so juu hizi side effects.
Stock.
So before uanze kuimeza, think about it, man. Alafu kuna hiyo sudden death, kuna stroke, kuna fuck it, man, just eat less.
It's not worth it.
It's not worth it.
It's not worth it.
Right.
Ama ishi maisha tu kama mtu amenona.
Just be
Kuna raha zimenona na ziko 90.
Na ziko sawa.
Yeah, watu
Yeah, jo.
Kuna best yangu mazee mwingine,
wana enjoy life.
It's a risk you have to take.
wacha tu.
Mm.
Yeah.
But kutembea tu mwafu, unaona, walking.
Yes, kutembea the best.
Hey, Kenya I think pia kuna hizi issue za mraa pia, mtu anaogopa kutembea atasnachiwa kitu.
Yes.
Alafu hizi mapothole barabara mkuu. Kenya tao, especially nje ya tao, nje CBD, haiko designed poa for watu kuweza tembea fit.
Yes.
But kama mtu anaweza tembea, ukifika home utake a walk around, inasaidia heartbeat poa, unakuwa fit. Ina boost cause hizi ma shortcut utai celebrate for a short while, alafu sama utaspend much more kutreat hizo ma side effect.
Yes.
So unakaa chali kama inakula makali. Sasa kali ya kula makali, then ulikuwa unaifanya for what?
Yes.
Dem kina slash hagalicious. Haga ikienda, then why were you doing it?
Yeah.
But bro, hiyo mambo ya Kabumba hapo kwa Kabumba ndo Kabumba vile namuona vile ameshiba sahi.
No.
Sonkore.
Sonko amekuwa ki reduce, hauja notice?
Sonko naona kwanza after hiyo mpatu hizi milioni zake amerudishiwa, jamaa na live large.
Ame shrink jo.
Ah.
Ndio raya zinasema hii ni Ozempic jo, ame shrink design nyingine. Alafu mpaka hata amekuwa fitness coach. Haujakuwa ukimsikia, mimi siku hizi sikuli nyama, sikuli machapati, sikuli rice.
Ala.
Ni ile guilt jo ya
Ai.
Hebu acha nikamchambue vizuri.
Ozempic inaongea.
Tieni zi.
Hiyo guilt ya Ozempic jo, like wase.
Wachaneni na chapo mazee.
Yeah.
Tianzi mi nitazikula.
Then kuna nani, kuna hata ule buda mwingine, huyu alikuwa mnono kabisa, Hinga, PS Hinga huyu alikuwa. So huyu PS Hinga ndo nimekuwa nikiangalia nani, Lil Skelly. So nikiangalia Lil Skelly, alafu niangalie nani, nasema like what sort of discipline is at State House that hizi raya zote zimeshrink? Because huyo Hinga ameshrink. Unakumbuka tukienda ile event ya launching ya affordable housing, Ngabila alikuwa mnono, ushamwona lately ameshrink.
Oh yeah, nani ni yule wa PS. Yeah, hata alikuwa na wipe sweat after every paragraph.
Yeah. Saizi ameshrink mbaya. So hiyo ndio kitu inafanya raya zinafikiria ni hizo ma GLP. But sasa shida hizo ma GLP ni they come at a cost.
Yeah.
But inasemekana, can you mitigate your cost? Yes. Mtu anazitumia sasa lazima uende kwa gym. Ndio sasa gym body yako ijue ina need strong bones, body yako ijue ina need muscle, ina need kwa sasa zinakula muscle, zinakula nini, zinakula nini, and on top of that zina increase, yeah, zina nini, increase ni risk ya cancer. Unacheki? Na saa hiyo Japan, I think at this moment Japan inafanya an experiment ya kureverse diabetes. So inasemekana sijui kuna nini fulani ile inatolewa tu from stem cells za body yako, inadungwa kwa tumbo, inaenda inafundisha tumbo yako how to kunini regulate insulin. Alafu sasa ina, so with all those I don't think kuna haja ya Ozempic. And of course hii tumebonga mostly na watu wetu wale wako majuu, because niko sure hizo ndio raya saizi nafikiria juu Ozempic jo. Yeah, it's not worth it, najua might look worth it in the short run, but in the long whatever jo.
Watu wapige zoezi tu.
Kuna
Yeah, watu wapige zoezi.
Na hiyo dieting, hizo calories kuziwatch and mwili pia ikikubali unaishi tu nayo vile iko
Yes.
hivyo hivyo.
ukisongasonga nayo.
Yeah, but tukimalizia wacha tu apologize tu.
Yeah.
Tumekaa hapa na tumekaa like for close to 3 hours pamoja. Hizi raya hazijawambia happy Easter, hazijawambia kuwa Yesu aliingia kwa msalaba ni juu yako. So kama hii Easter you are out there ukifanya ngono na hauko married, you are spitting on Jesus' nails.
Unajua sikukaa leo, eh? Sikukaa leo mwafu ndo the disciples walikuwa wamekaa hivi ka round table ile ni
By the time usona watch ni Sunday jo.
oh. Ah, sa oh, hiyo Friday, hiyo the Thursday before East, before Friday ndo watu walikuwa wamechill kwa Garden of
Yesu yuko kwa nini? Yuko pale anasukuma mawe.
Ni Gethsemane.
Oh, nilikuwa nafikiri ni Eden.
Exactly.
Kulikuwa na garden zingine.
Garden of Eden ile mali ilianza. So hapa hii Garden of Gethsemane ndio ingine.
Gethsemane. Eh.
So hapo ndio kuna soja alikama kakataga Yesu masikio. Akatulia. Na nakaenda kuwataka akaambiwa tulia. Masikio ikarudi.
Ati?
Si Yesu hakukatwa masikio kwenda huko ni Peter.
Hapana, si Yesu.
Wewe.
Si ndio nasema
Peter
Hold on.
kuna jamaa
ndiye alikatwa ama?
Hold on.
Nani alikatwa masikio ni Peter ama?
alikamkukatana masikio.
Peter.
Jamaa si typos huku pia.
Hakuna typo.
Si mtu akiangalia kuna typos zikosagi.
No.
Kuna typo jo.
Ati unasema hebu refresh.
Si kuna jamaa, kuna mbanga alikuja kwanza acha tuanze na kuna mtu alibetrayana hapo.
Ah, huyo ni Judas
Judas Iscariot.
Judas alikiss nani on the cheek.
Iscariot. Hao watu walikuwa na visha
Cause alikuwa ashachukua do.
Exactly.
30 pieces.
Akasema ni aje ule msee nitaenda ni show some certain gesture. That's the guy. You go, you take.
Yes.
Nani before that Peter wakidishi alikuwa ameambiwa wakinikujia utanideny. So the first person to try to stop these guys was Peter. Because saa alitoa alikuwaga pinned every time.
Mpini.
Armed.
Okay.
Alikuwa anaitwa Peter
Hey, ukitaka kujua vile si
Sha
Mpini.
cheki. Ukitaka kujua vile si uchoma. Vile hiyo anameenda hiyo kashindo. Hey, Peter alitoa ngoza tena.
Ile umevuta ikaisha mpaka kamba.
Eh. Shindo ni gani tena hizi?
Peter akapita na sikio ya mbanga mmoja.
Oh, Peter ndiye alipita na, oh, si ati yeye mwenyewe alipitwa na masikio
Shit.
Hapana.
yake. Ndio Jesus Kristo akairudisha.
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 Okay.
Akamwambia Peter tulia. Akamwambia Mbanga kama kamshika, alikuwa ni AP kwanza. Kamshika ikarudi.
Ikamwambia mzee unasikia poa sasa.
Okay.
Alafu sasa ndo Judesco pia akacheza.
Sikiza ground.
Sikiza wa Kenya.
Judas alimpeana.
DCP straight, eh?
Huyu jamaa ndo ngati sana. Alafu nikuulize hapo ndo enda kabambo, si ndio?
Eh.
Ya
Kachukuliwa kapigwa machengerere, akapelekwa kichwa yake, akapelekwa mbele ya alafu Pontius Pilate.
kapewa kituo.
Yes.
Pontius Pilate alikam. Pontius alikuwa jamaa mtrue. Alikuwa tu jamaa, I think alizaliwa mtaani akaupancha, akakuja akakwenda kusema.
Yes.
Kaangalia akamwambia, hey, jamani aje. Mi sina noma na, mi sioni noma yote na mjamo, unaona?
Mm, mm.
Ikakuwa ni mtemeni, mwacheni jamaa endeza.
Mm.
Ah, zizi hakusema hivyo.
Endezake. Hapana, sasa mpaka kanawa.
Alinawa kusema ni kama vile Brito inanawa mkono na ishia
Yeah.
Ino mai
Iran.
Yeah.
So alisema this is not my fight. The cases that mnaleta za huyu mjamaa mpelekeni somewhere else.
Mm.
If kama mko na noma naye si ati aachiliwe.
Maliza nini?
No, but alisema yeye ni noma yote na yeye.
Si ndio anasema hakumwachilia. Alisema nyi endeni
Alimpatia
Amenawa.
Mm.
mpelekeni place yenye maybe hizi laws mnasema amevunja kama wataweza ku incriminate nazo.
Mm.
So yeye alijiondoa. Yes.
Majamaa wakatembea na yeye. Nilikuwa ni watu gani kwanza walikuwa wanaenda kudeal naye?
Wayahudi.
Wayahudi. Unaona? So wakamchukua, wakaenda na yeye, wakaenda wakamfinya.
Wajua mi hizi story nasikiza tu ka story za jaba.
Hapana, ni vitu zili happen.
Wakampatia kichapo yani
Story za jaba juice.
Mafsi umesema tuambie tu.
Tumesema tuishi watu happy Easter.
Si ndo nasema jo, lakini hizi story za jaba zote whatever, tunakuisha happy Easter.
Happy Easter.
Yeah, and alicrucify Yesu Kristo alafu akafufuka.
Wakamcrucify.
So hatujui kwa nini alidead in the first place, because if he died for our sins for 3 days sasa, yeah.
No, watu bado sins
Ati angekuwa anatupenda angedie forever, ndio sasa sins zetu ziendelee.
Hao ndio wenye dhambi.
Tudumu.
Sasa ndio siku tatu sasa, alafu akaamka.
Si ndio akaenda heaven, at least sahii yuko seated at the right hand of the Father.
Anatungoja.
Siku moja ata come back in glory.
You come again to judge.
Hiyo imenikumbusha ile nini, ushachiki ile
Atakam na ngori. He'll come again to judge the living and the dead.
And the dead, yeah.
kuna meme fulani mubongaga juu ya 2017 elections na vile watu hiyo walivote eventually. So I decided to go through my photos ndio ni share na wase, kuna wase nikisemaga hivyo ujam. Alafu in the process nikaona meme fulani nishaishare ile like ati Ryan uliza mtu like, where is Jesus? He's in heaven. What is he doing? He's waiting for us. Then hiyo raia ikaturn to a believer. So what are you doing? I'm here on earth. Why? What are you doing here on earth? I'm waiting for Jesus.
Chikira imeshtuka iko zile za kusaja Jesus yuko juu anatungoja na si tuko chini tunamgoja.
Hiyo communication.
So it means there's no movement.
Needs action. There's
There's no Yes, man, but happy Easter, man.
take action. Eh?
Sindio?
Happy Easter, Joe.
Yeah, enjoy Easter, enjoy responsibly, 'cause raya lazima zikumbushwe hivyo jo. Si enjoy pia alafu ubaki umejipata on the left side of Jesus. Like, don't over enjoy and end up losing your life, sindio?
On the left side of the father. Mm.
Yeah, so imekuwa ni episode 643.
43.
So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nene.